إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أيها الناس عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، فقد فاز المتقون. فهذه هي وصيته جل جلاله، حيث يصف الله سبحانه وتعالى في كتابه العزيز: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا من الفائزين. ويقول مصطفى صلى الله عليه وسلم: اتق الله حيثما كنت وأتبع السيئة الحسنة تمحها وخالق الناس بخلق حسن. Hadithun sahih. Ndugu zangu katika imani, kwanza ninamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala pamoja na kumtakia sala na salamu Mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Innana fi ayami al-azma, hakika si vinginevyo tupo katika masiku matukufu, masiku ambayo ndani yake Allah subhanahu wa ta'ala kayapia kwa kusema walfajr wa layalin ashr washaf'i walwatr wallayli idha yasir hal fi dhalika qasamun lidhi hijr. Al-aya. Ndugu zangu katika imani, tupo katika masiku ambayo ni masiku adhimu, ni masiku bora, masiku ambayo lau kunna naarifu fadla, laiti tungelikuwa tunajua watu wote fadhila na ubora wa masiku haya, basi tungelitamani kubaki misikitini, kwa sababu ndio sehemu tulivu za kumsabihi Allah subhanahu wa ta'ala pamoja na kufanya ibada mbalimbali. Masiku haya Allah subhanahu wa ta'ala kayapia kwa kusema walfajr, na hapa na zama za alfajiri. Allah anawapia muda wa alfajiri, walayalin ashir. Qala Ibn Kathir rahmatullahi ta'ala alayhi, walayalin ashir, ashru Dhilhijja, na masiku 10 ya mwezi wa haji, masiku 10 ya mwanzo wa mwezi wa haji. Haya masiku Allah ameyapia, lakini kayapia hivi hivi? La hasha. Allah huwa haapi katika jambo ila jambo hilo lina utukufu wake, lina daraja yake. Ni zipi daraja za masiku haya? Wama fadhail hadhihi al-ayyam, ni zipi fadhail, ni upi ubora wa masiku haya? Kabla hatujaangalia matendo mema au matendo ambayo ni bora ya mtu kuyafanya ndani ya haya masiku. Fala yakhfa alaykum, haifichikani kwenu nyinyi, anna hadhihi al-ayyam bijumlatiha, haya masiku yote kwa ujumla wake, masiku 10 ambayo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam lakad dhakaraha fi hadithin sahih, hadithu Abdullah ibn Umar wa hadithu Abdullah ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhu qailan, Mtume ameyataja na kuyaeleza masiku haya katika hadithi nyingi, ikiwemo hadithi ya Abdullah ibn Umara, ikiwemo hadithi ya Abdullah ibn Abbas, ikiwemo hadithi ya Jabir ibn Abdullah radhiyallahu ta'ala anhum ajma'in. Ma min ayamin al'amalu as-salihu fiha ahabbu ila Allah min hadhihi al-ayyam, yani ashru Dhil Hijjah. Qalu ya Rasul Allah, wala al-jihadu fi sabilillah? Qal wala al-jihadu fi sabilillah illa rajulun kharaja binafsihi wa malihi falam yarji' min dhalika bishay. Mtume anaelezea ubora wa masiku haya, ni masiku machache kama alivyoyataja Allah subhanahu wa ta'ala, wayadhkuru isma Allahi fi ayamin ma'lumat, na hao waja basi wakae kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala katika masiku machache. Ala wa hiya ashru Dhilhijja, kaa ukijua ni masiku 10 ya mwezi huu tuliokuwa nao, na hivi leo tupo katika siku ya mwanzo miongoni mwa hizo siku 10. Ibada ndani ya masiku haya na kujua masiku haya tayari yamekwishaanza ni kuangalia wale walioko katika sehemu ya viwanja vitakatifu vya Makka. Ama hadhihi ibada, ibada hii yu'malu binisbati almakani, ibada hii inafanywa na inatekelezwa kutokana na ile sehemu watu waliokwenda. Tayari tumekwisha tangaziwa, mwezi umeshaonekana. Sisi ni jukumu letu kuanza kufanya ibada ndani ya masiku haya. Katika siku 10 hizi hakuna Arafa mbili, Arafa ni moja ambayo inaangukia siku ya 9 na itakuwa siku ya Jumamosi biidhnillahi wa tawfiki. Hakuna Arafa mbili. Haya masiku ibada zote tunazozifanya sisi ambao hatujakwenda katika viwanja vitakatifu, nisba yetu tunatakiwa tunasibiane na wale walioko katika viwanja vitakatifu. Ni ibada, haambiwi mtu tena mwezi umeandama. Si ibada ya kusubiria wewe kuangalia mwezi, ni kuangalia wale waliokwenda katika viwanja vitakatifu wanafanya nini. Hawezi akasema mtu mimi nafunga leo lakini Idi nitaswali kesho kutwa. Hilo halipo. Ibada ndani ya masiku haya tatawafaqul umma, umma wote unafikiana, unakubaliana kwa nisba ya sehemu watu waliokusanyika. Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia Nabiullah Ibrahim alayhi salam fi surati al-Hajj, wa'adhdhin fi an-nas bil-hajj ya'tuka rijalan wa ala kulli dhamirin ya'tina min kulli fajjin 'amik, na watangazie watu juu ya kuitekeleza ibada ya haji katika masiku, katika miezi inapotuka ibada hii. Na sisi tupo katika mwezi wa pili ambao ndio mwezi wa haji. Mwezi wa kwanza umeshapita ambayo ni Dhulqaada, ni miongoni mwa miezi ya hija, na tupo katika Dhulhajj yenyewe, mwezi wa hija wenyewe, na hija ndio imekwisha anza. Ibada za haji ndio zimekwisha anza siku hii ya leo, siku ya Ijumaa imekutana na masiku adhimu, imekutana na muda ambao ni mtukufu. Waadhin fi nnasi bilhaji, watangazie watu juu ya kuitekeleza ibada ya haji. Yatuka rijala, watakuijia wanaotembea kwa miguu na wanaotembea kwa vipando mbalimbali, kwa farasi, kwa ngamia, kwa magari, kwa ndege. Yatina min kulli fajjin amik, watakuijilia kutoka sehemu mbalimbali za dunia. Wanakuijilia kuja kufanya nini hao? Liyashhadu manafia lahum wa yadhkuru isma Allahi fi ayamin ma'lumat, kuja kushuhudilia, kuja kujionea manfaa.
ya kile walichokwenda kukifanya, na manufaa iliyokuwa kubwa, ambapo ndipo mkusanyiko na ubora wa masiku haya, ala wahiya alhajj wal umra, si vinginevyo ni ibada ya hija, ni ile hija yenyewe ndio imeyafanya masiku haya kuwa matukufu pamoja na umra. Hakuna atakayekwenda kufanya haji illa wal umra ma, isipokuwa umra ataifanya pia. Lakini anaweza mtu akaenda kufanya umra na asifanye hija katika miezi mingine. Liyashhadu manafia lahum, ili waje washuhudie manfaa ya ibada zao. Wayadhkuru isma Allahi fi ayamin ma'luma, kisha wakae kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala katika masiku machache haya. Haya ni masiku ya dhikri, masiku ya kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Ikhwatul akarim, hadhihi al-ayyam, haya masiku, fudilat hadhihi al-ayyam bifadliha, masiku haya yamefadhilishwa kutokana na fadhila zake zenyewe. Minha alhajj, miongoni mwa masiku haya ubora wake unapatikana kutokana na ibada ya hija yenyewe. Thaniha, jambo la pili linaloyafanya masiku haya kuwa ni bora, qiyamu yaumi Arafa, ni kile kisimamo cha mchana wa Arafa. Wal arafatu wahidun, na Arafa ni moja. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam qal alhajju Arafa, hija ni kile kisimamo cha Arafa. Faman adraka al-arafa faqad adraka al-hajj, yeyote atakayediriki ile siku ya tisa ya Arafa atakuwa tayari mtu huyo kaipata hija. Wal amru bilaks, na kinyume chake ukiikosa siku ya tisa huna hija, utafanya umra kisha utarejea mwaka mwingine, litakuwa ni deni juu yako. Ubora wa masiku haya unapatikana kwa vitu vingi. Minha yaumu nahari, siku ya kuchinja. Qala subhanahu wa ta'ala, inna a'tainaka al-kauthar, hakika tumekupa wewe kheri nyingi au Muhammad, fasalli lirabbik wanhar, ay wanhar lirabbik, swali kwa ajili ya kutafuta radhi za Mola wako, kisha ufanye ibada ya kuchinja. Yaumun nahar, yaumun adhim, ni siku tukufu. Kila mmoja ni sunna kuchinja. Aliyekuwepo katika viwanja vya haji inamlazimikia yeye kuchinja, na sisi tulioko huku ni sunna kwetu sisi kuchinja kwa yule mwenye uwezo. Lakini kila nikiwatizama sisi sote tuna uwezo wa kuchinja mbuzi, ila qalil, isipokuwa wachache miongoni mwetu, lakini watu wameghafilika na ibada hii ya kuchinja. Angalia Mtume sallallahu alayhi wasallam anachosema katika hadithu sahihi, hadithi iliyokuwa sahihi, man wajada sa'atan falam yadhbah, yeyote mwenye uwezo atakayepata fursa ya kufanya kichinjwa, mwenye uwezo wa kumchinja mbuzi, mwenye uwezo wa kumchinja ng'ombe, wakashirikiana watu saba na kuendelea, falam yadhbah ay falam yudhah, kisha asichinje, fala yaqrabanna musallana, mtu huyo basi asiende kuswali, asisogee katika swala ya Idi. Atakuwa na haja gani mtu huyo? Je, ni kweli sisi hatuwezi kuchinja? Tukusanye hizi mbuzi tuchinje, kisha tuzitembeze kuwagaia wale maskini. Wallahi kuna kheri kubwa. Kheri yake ni ipi? Allah kaisema, lan yanala Allaha luhumuha wala dima'uha walakin yanaluhu taqwa minkum. Ya salam, kule kumwaga damu kwa ibada ya kuchinja. Angalia, Allah si kuwa ana haja sana na zile nyama. Lan yanala Allah lan, ya salam, ma yaquluna ahlu lugha, wanasema nini watu wa lugha katika herufi kama hizi zinapoingia katika jumla kama hizi?
Allah hana shida. Si tukichinja sisi Allah ananeemeka, la hasha. Lan yanala Allah luhumuha wala dimauha, Allah hana shida na nyama zetu hizi tutakazofanya vichinjo siku ya kuchinja, wala zile damu zinazomwagika, walakin yanaluhu taqwa minkum. Ya salam. Na lengo la ibada hii ni nini? Ni kutaka kutufikisha sisi kwenye kilele cha uchamungu, kwa sababu Mtume amekushahidi wale watakaokwenda kutekeleza ibada ya haji na wale watakaosimama wakaenda sambamba na mahujaji kwa kufanya ibada hawana malipo isipokuwa ni janna. Mtume akasema alhajjul mabrur, hija iliyotakasika iliyokubalika haina malipo isipokuwa ni pepo. Hivi kuna miongoni mwetu asiyetaka pepo? Ewe unaikosa pepo kwa shilingi 50,000 za kununua mbuzi na una uwezo. Ewe unaikosa pepo kwa kufunga siku ya Arafa ukasamehewa madhambi yako yote. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema katika hadithi an Abi Qatada al-Ansari radiyallahu ta'ala anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam an siyami yawmi Arafa, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam kuhusiana na funga ya Arafa ambapo ni siku ya 9. Ni nini funga ya Arafa, faida zake na fadhila zake? Mtume akasema ahtasibu ala Allahi, ninataraji kwa Allah subhanahu wa ta'ala an yukaffira sanata allati qablaha wa sanata allati qablahu wa sanata allati ba'dahu, ninataraji kwa Allah kwa funga ibada hii ya siku ya 9 ya mwezi 9, si siku ya 9 kwa kuhesabu wewe, siku ya 9 kule mahujaji waliko, kwa sababu huku kuna tarehe karibu mbili. Tarehe ni moja kwenye masiku haya. Masiku haya hayana mgogoro. Ifike pahala sasa mtu atumie akili aliyopewa na Allah, na katika neema alizotupa Allah subhanahu wa ta'ala akijisifia mwenyewe, walaqad karramna bani adama wa hamalnahum fil barri wal bahri wa razaqnahum min at-tayyibat wa faddalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdila. Kwa lipi sisi tumefadhilishwa kwa Allah? Tumefadhilishwa kwa jambo lipi kwa Allah sisi dhidi ya viumbe vingine vyote? Bila akili. Kwa akili. Ibada hii haihitaji sasa uangalie pahala. Kama una pahala pa kuangalia, angalia ile runinga ya Maka zaidi, kwa sababu zipo na tuna vingamuzi. Hapo utakuwa umechukua elimu na utakuwa umestafidi. Si kumsikiliza mtu akwambia sisi tutafunga leo, lakini Idi itakuwa kesho. Faya hasarata, hasara iliyoje kwa mtu mwenye kuona huu ni wema kisha akauacha wema huu, kisa mtu fulani. Kwa ibada hizi angelikuwa ni mtu kuacha kitu kwa kuogopa kitu, angeliacha Nabiullahi Ibrahimu alayhi salam alipoamrishwa na Allah kumchinja mwanao na hakurudi nyuma. Mwenzako aliamrishwa na Allah kumchinja mwanao kwa fadhila za masiku haya. Siku ya 10 ni siku ya kuchinja. Fadhila za kuchinja, Nabii Ibrahimu aliambiwa nenda kamchinja mwanao. Hivi hebu ashumu wewe na mimi tungeliambiwa tuchinje watoto wetu, alafu alikuwa na mtoto huyu mmoja, wewe una watatu, ungeambiwa tu mtoe sadaka mmoja, ingekuwaje? Sisi tumeambiwa tutoe sadaka mbuzi, kondoo, ng'ombe, ngamia, lakini pia hatutaki. Ya salam. Ayuha nnasu ibadallah, yaqul Al-Hafidh Ibn Hajar rahimahullahu ta'ala fi al-Fath Anasema Al-Hafidh Ibn Hajar katika Fathul Bari, anasemaje? Wama fadlu hadhihi inna sababa fi imtiyaz hadhihi al-ayyam, sababu ya kutakaswa zaidi haya masiku kuliko masiku mengine yoyote duniani. Haya masiku 10 ni masiku bora kama alivyosema Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hakuna masiku bora duniani kama haya masiku 10. Asikae mmoja wetu akapitwa na masiku haya hivi hivi, wala hajishughulishi na chochote. Ni vipi vya kujishughulisha navyo? Tutavitaja. Akasema Ibn Hajar, ubora wa masiku haya ni mkubwa kama ulivyotangulia katika hadithi tulizozitaja. Akasema lijtimai ummahati libada, kwa kule kukusanyika zile ummahatu libada, zile nguzo tano zote zinakusanyika katika miezi hii na katika pahala pamoja. Ibada ya shahada ndio ya kwanza. Mtu akienda Maka na kufanya ihram, utasikia baada ya kuvaa lile joho, labbaik allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika laka labbaik. Fafihi shahada, hapo kuna shahada. Wa iqamu sala, na kusimamisha sala, ipo sala. Wa itau zaka, na kutoa zaka. Tumehimizwa sana kujitolea ndani ya haya masiku, na miongoni mwa kujitolea ndipo utakuta haji lazima achinje, hatoki hivi. Alafu na ibada ya mwisho as-sawm, ambaye ni funga, inatuwajibikia sisi ambao hatukwenda katika viwanja vitakatifu. Ni sunna kufunga ndani ya masiku haya 9 ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam amekwisha funga katika hadithi sahihi an baadhi azwaji nabii radiyallahu alayhinna, kutoka kwa baadhi ya wakeze Mtume sallallahu alayhi wasallam, annahu kan, hakika ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kana yasumu 9, alikuwa anafunga masiku 9 min dhilhajj au min dhilhijjati, katika masiku ya haji pale mwanzo tu alikuwa anafunga masiku 9. Wa Ashura, na funga ya Ashura ambayo itakuja huko mbeleni. Wa thalathatu ayami min kulli shahri, na siku 3 kila mwezi alikuwa akifunga Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sunan an-Nasai al-Hadith. Ndugu zangu katika imani, haya ni masiku machache, si masiku ya kuanza kubishana, si masiku ya kunyosheana vidole, bali ni masiku ya dhikrullah, ya kumdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Wa yadhkuru isma Allahi, na wamtaje na wataje jina la Mwenyezi Mungu fi ayami ma'lumat, katika masiku machache. Tukae kimya kwenye haya masiku kama tulivyokuwa tukikaa kimya ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwa lengo la kumtaja Allah, kwa kufanya tauba, kufanya istighfar, kuleta tahlili, takbiri, tasbihi na tahmidi, kwa kusema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Haya ndio masiku yake, ni masiku ya funga ndani yake, ni masiku ya birrul walidain, kuwafanyia wema wazazi wawili, ni masiku ya islahu baina nnas, kusuluhisha kati ya wagombanaji. Watu waliogombana ndio masiku ya kusuluhishwa haya. Watu wasuluhike, warudi kwa Allah, waache kuwa na maslahi binafsi na kuendeleza magomvi yao. Ni masiku ya kujiepusha na mambo ya uongo, mambo ya usengenyaji, mambo ya ufitinishaji na Na kujiepusha na maasi ya mbalimbali. Ni masiku ya kudumu na dhikri. Barakallahu li wa lakum bil Qur'ani al-azim wa nafa'ani bima fihi min al-ayati wa dhikri al-hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Lillahi 'ala an-nas hajjul bayt man istata'a ilayhi sabila. Thumma salatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam qailan man hajja falam yarfuth walam yafsuq raja'a kayawmin waladatuhu ummuhu. Wa fi riwaya kharaja, ay kharaja min alhajj kayawmin waladatuhu ummuhu. Mtume sallallahu alayhi wasallama anatuhimiza kwa kuwahimiza wale mahujaji, lakini kwa kutuhimiza sisi, kwa kuhimiza umma, man hajja, yeyote atakayekwenda kufanya ibada ya hija, falam yarfuth, kisha asifanye mambo machafu, walam yafsuku, kisha asifanye maasi ya aina yoyote, madhambi aina yoyote, rajaa kayaumin waladatuhu ummuhu walhajju lmabrur laysa lahu jazaa'un illa aljanna, atarejea kutoka katika viwanja vya haji kama siku aliyezaliwa na mama yake, na hija iliyokubalika haina malipo isipokuwa ni pepo. Ni ibada ngapi Allah kazitangazia pepo hivi hivi? Hebu angalia ukubwa wa ibada hii. Tunafanya ibada nyingi, lakini bado ule mlango wa pepo haujafunguliwa waziwazi kama ibada ya haji. Tusimame kama wanavyosimama mahujaji kutekeleza ibada ya hija, ili na sisi tulipo malipo ya mahujaji kwa kufanya zile sunna, zile ibada alizozifundisha Mtume sallallahu alayhi wasallam ndani ya haya masiku machache. Ni masiku machache, tufunge haya masiku ili tupate radhi za Allah. Ni sunna kufunga masiku haya lilmustati, kwa yule mwenye uwezo wa kuyafunga masiku haya yote. Lakini wa hiya sunnatun muakkada aidha, na ni sunna ya lazima pia hivyo hivyo, lisaumi yaumi Arafa, kwa kufunga ile siku ya Arafa. Utakosa kufunga siku zote, lakini jiandae ufunge siku ya 9 ambayo ni siku ya Jumamosi itakuwa biidhnillah. Kwa tarehe hii ya leo ni siku ya Jumamosi, Jumamosi hii ijayo, ili usamehewe madhambi ya mwaka huu uliopita hapo nyuma yako. Hija inapofika, jua tayari ndio ukingoni mwa mwaka wa Kiislamu. Tunaanza mwaka mwingine hivi karibuni. Sasa tunaupokeaje huu mwaka unaokuja wa Kiislamu? Hal nastakbiluha bidufufi wal mazamir, tunaupokea kwa kupiga zapa na mizumar? Aljawabu la, nastakbiluha bitaubatin sadiqa, tunaupokea huu mwaka, ndipo hapa tunafuta madhambi yetu yote, bisaumi yaumi Arafa, kwa kufunga ile siku ya Arafa. Mtu anasamehewa madhambi ya mwaka uliopita na madhambi ya mwaka ujao. Kaifa, anasamehewa vipi mtu madhambi ya mwaka ujao? Wanawachuoni wamelielezea hili, wakasema ni mtu kukingwa na yale matamanio yake, kutokukurubia maasi. Kila unapotaka kufanya maasi, tayari pale pale unapata kinga, unapata hofu, unaijiwa na kitu kinakutia uzito na yale maasi unayaacha. Hiyo ndio kinga ya funga ya Arafa. Huyaachi kwa ujanja wako haya madhambi? Aljawabu la, isipokuwa tayari ulitanguliza kinga. Kinga si hirizi kama wanavyodhani baadhi ya watu.
Kinga si kubandika makaratasi sehemu mbalimbali, kwenye majumba, kwenye biashara, mtu akadhani ni kinga. Aljawabu la. Ma hiya alwiqaya aidha, kinga ni ipi? Dhikrullahi subhanahu wa ta'ala. Kinga ni dhikri Allah subhanahu wa ta'ala. Hiyo ndio kinga. Funga ili Allah akukinge na madhambi ya mwaka mwingine ujao. Haya ni masiku machache, tunatakiwa tujipange kuchinja. Tayari ni siku ya kwanza hii, siku 9 hizi, siku ya 10 ni siku ya kuchinja. Tuchinje ili tupate radhi za Allah. Tumetanguliza kusema Nabiullahi Ibrahimu aliambiwa amchinje mwanao na alikuwa naye mmoja. Unaonaje mzazi anapokuwa na mwana mmoja, mapenzi yake kila unapomgusa bora umguse yeye kuliko kumgusa yule mtoto. Hata aking'atwa na mbu tu, mzazi yuko tayari kumkingia kifua, kwa sababu ndo wa kipekee, mwingine atampata wapi? Lakini Nabiullahi Ibrahim alimchinja mwana, alitaka kumtoa sadaka mwanao, ndipo akashuka mnyama mtukufu kondoo, kama zilivyothibiti katika riwaya, akamchinja. Ndo ikawajibika sunna ya uchinjaji katika siku ya Nahar, siku ya kumi. Na sisi tuna nguvu za kuchinja. Tuchinje wanyama wenye miguu minne, asije akakusudia mtu kuchinja kitoweo, kuku na bata. Ni mbuzi, kondoo, ng'ombe, ngamia. Ng'ombe na ngamia kwa kushirikiana, kuanzia watu 7 wakanunua ng'ombe mmoja wakamchinja. Mbuzi na kondoo ni mtu mmoja mmoja anachinja yeye na familia yake. Baba akinunua takfi ala al-ahli, inatosheleza kwa familia yake yote. Sunna za kuchinja tunatakiwa tujizuie sisi kuanzia hivi leo, maana wengine walikuwa hawajui kama mwezi umeandama. Mtu asiguse chochote katika mwili wake. Kuna watu wenyewe ni wataalamu wa kunyoa ndevu, na hiyo sunna wameiacha. Mtu atanyoa ndevu, lakini huku amekusudia kuchinja. Utakosa fadhila za kuchinja. Utapata sunna ya kichinjo na malipo utayapata, lakini zile fadhila, ule ubora wa ile ibada utakosa. Daraja zitashuka. Unapokusudia kuchinja siku ya 10 kuanzia hivi leo, kama umefanya fa anta maafuun, wewe utasamehewa na Allah. Hivi leo kuanzia muda huu ujizuie kukata kucha zako, kuondosha kila kilichoko katika mwili wako, labda kama una kitu. Hizo sasa ni dharura zingine za kiutaalamu zaidi. Nywele za aina zote, kila mmoja ajizuie na vitu hivi, ili tutakapofika siku ya 10 tukisha sali kisha tukachinja, kisha bimaana siku ya 10 unaweza pia usichinje ukachinja siku inayofuata, pia ni sunna, utakiwa kunyoa mpaka utakapohakikisha umechinja, ndipo utakaponyoa. Ni ibada adhim, ina malipo makubwa. Allah kaitangazia pepo, lakini natasahal, tunazembea na kheri hizi na ibada hizi. Hivi tunataraji nini kwa Allah? Haya masiku 10 tunatakiwa tutoke kama vile siku tulizozaliwa na mama zetu, ni weupe, hatuna dhambi aina yoyote. Turudi katika dhikri za Allah, tudumu na zile sala tano tena kwa jamaa. Tia nia kuanzia hivi leo, sitakiwi kukosa jamaa, maa takbirati al-ihram, pamoja na takbira ya imam. Wallahi utakuwa umefanya miongoni mwa mema 10. Wal ajru fi hadhihi al-ayyam, na malipo katika masiku haya machache tudhaaf, yanaongezwa yanaongezwa na yanaongezwa. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema katika hadithi, alhasanatu Biashri amthaliha. Katika hadithi ya Ibn Mas'ud iliyokuwa ndefu, man qaraa ayatan fi kitabillahi falahu hasanatan la aqulu alif lam mim harfan bal alif harfan lam harfan wa mim harfan wal hasanatu bi'ashri amthaliha. Hadithi ndefu. Sasa ni mema mangapi unayetakiwa kuyafanya? Ulikuwa husali kablia na baadia, ndio masiku yake haya. Muda wa kutenda wema kwa majirani zako. Watu wana majirani na wanalala na njaa, na wao wanamwaga vyakula. Laisa min albir, si katika wema kumwaga chakula kisha jirani yako ana njaa, kisha jirani yako hajala, si katika wema. Ayuha nnas, fafadail hadhihi alayam kathira, fadhila na ubora wa haya masiku zipo nyingi mno. Walwaktu la tasmah lana, na muda huu hautoshi. Kuna wengine huu ni wasafiri, huu muda hautoshi, lakini ni nyingi. Lakini na imani tambihati zitaendelea kukumbushana kila baada ya sala kutaendelea biidhnillahi wa tawfiqi, ili tuendelee kujijenga na kuijenga mioyo yetu, kuzirudisha imani zetu, kwa sababu tumeshaambiwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam, innal qalba la tasda, hakika ya moyo huwa unapata kutu, kama tasda alhadid, kama kinavyopata kutu chuma. Kutu ya moyo ni ipi? Kalla bal rana ala qulubihim ma kanu yaksibun, ni yale madhambi tunayochuma. Moyo unapata kutu kwa madhambi tunayochuma. Lakini kwa masiku haya jadidu imani, hebu tuzitengeneze, tuzifanye upya